Bwana, karibu na jina langu naitwa Jameson Paul, na leo nataka kufahamisha kuhusu timeline zote za SpaceX za kufikisha watu binadamu. Huu wote ni mpango wa Elon Musk ambao anataka kuwapeleka watu binadamu katika sayari ya Mars. Mwaka 2020 ilikuwa ni test flight of Starship ambapo ilifanyika na ilitokea bahati mbaya Starship ile ililipuka, lakini ya pili ilifanikiwa na kuwa Starship ambayo itabeba vitu vyote, na kwa hivyo ilifanikiwa, ambapo tunategemea mwaka 2022 Starship hiyo ambayo ilifanyiwa majaribio na kufanikiwa basi itafika katika sayari ya Mars kwa awamu mbili, na ikiwa imebeba mizigo na vifaa mbalimbali ambavyo vitakuwa vimepelekwa kule. Hasa itakuwa ni mpango wao wa kutengeneza first city, construction of the first city ambapo utafanyika kule. Vifaa hivyo vitabebwa na Starship hiyo 2022. 2024 Blast people on the first human voyage to Mars. 2024 hii itakuwa ni safari ya binadamu, watu ambao watakuwa ni wanasayansi watakaoenda sayari ya Mars watabebwa na vifaa hivyo na kupelekwa, na ndio watakuwa binadamu wa kwanza kutua katika sayari ya Mars, na ndio itakuwa safari ya kwanza ya binadamu kutua sayari ya Mars. Hapa tunaongelea SpaceX. Kama tunavyofahamu zipo kampuni mbili na NASA, lakini NASA wenyewe timeline yao ipo mbali kidogo. Lakini huo ni mwaka 2024. Tuone 2030 itakuwa ni construction of the first city. Mwaka 2024 itakuwa ni construction of the first city kama walivyosema, na hao blast people, watu ambao watakuwa wameenda kule, wanasayansi hao ndio wataenda kujenga huo mji, na ili kusudi mwaka 2050 watu wote wapelekwe katika sayari ya Mars. Lakini tukishuka hapo chini unaweza kuona hapo ni sayari ya 2100. Sidhani kama watu watakuwa wamefika, hata hawa wagunduzi, hata Elon Musk mwenyewe sina uhakika atakuwa amefika mwaka 2100. Itakuwa ni terraform Mars into Earth like a planet. Itakuwa planet ya Mars itabadilishwa kuwa kama ya dunia kama unavyoona hapo chini. Sina ziada leo, naomba niishie hapa.